Iran imeonya kuwa hatua inayofuata ya mzozo unaoendelea kati yake na Marekani inaweza kuhusisha mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya mji wa Tel Aviv nchini Israel ikiwa Marekani itaongeza operesheni zake za kijeshi kwa kushambulia mji mkuu wa Tehran pamoja na miundombinu muhimu ya kijeshi na ya kimkakati ndani ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa mujibu wa maafisa wawili wa ngazi za juu wa Iran walionukuliwa katika ripoti ya gazeti la The New York Times, uongozi wa Tehran umeandaa mkakati wa kujibu hatua yoyote mpya ya Marekani kwa kupanua uwanja wa vita na kuifanya Israel kuwa moja ya malengo makuu ya mashambulizi ya kulipiza kisasi. Kwa mujibu wa maafisa hao, Iran inaamini kuwa ikiwa rais wa Marekani Donald Trump atatekeleza vitisho vyake vya kushambulia Tehran pamoja na miundombinu muhimu ya kijeshi, vituo vya amri, maghala ya silaha na maeneo mengine ya kimkakati, basi Iran haitajizuia kujibu. Badala yake itaanza mashambulizi dhidi ya Tel Aviv kwa kutumia uwezo wake wa makombora na silaha nyingine za masafa marefu, hatua ambayo inaweza kurudisha rasmi mzozo huo katika mapigano ya moja kwa moja kati ya Iran na Israel. Maafisa hao pia wamedai kuwa sehemu nyingine ya mkakati wa Iran ni kuwataka Wahouthi wa Yemen kuongeza shinikizo dhidi ya Marekani na washirika wake kwa kuanzisha mzingiro wa baharini katika mlango wa bahari wa Bab al-Mandab. Njia hiyo ni moja ya maeneo muhimu zaidi kwa biashara ya kimataifa ambapo maelfu ya meli za mafuta, gesi na bidhaa mbalimbali hupita kila mwaka zikielekea Ulaya, Asia na Afrika. Kufungwa au kuvurugwa kwa njia hiyo kunaweza kusababisha ucheleweshaji mkubwa wa usafirishaji wa bidhaa, kupanda kwa gharama za usafirishaji wa baharini na kuathiri bei za mafuta katika soko la dunia. Kwa mujibu wa tathmini ya viongozi wa Iran, kulenga Tel Aviv pamoja na kuongeza shinikizo katika njia za baharini kutalenga kuongeza gharama za kisiasa, kijeshi na kiuchumi kwa Marekani na washirika wake. Iran inaonekana kuamini kuwa hatua hizo zinaweza kulazimisha Washington kufikiria upya mkakati wake wa kijeshi dhidi ya Iran. Hatua hiyo inatajwa wakati mvutano kati ya Iran na Marekani ukiendelea kuongezeka kila baada ya siku. Marekani imeendelea kufanya mashambulizi dhidi ya maeneo mbalimbali ya kijeshi nchini Iran kwa lengo la kudhoofisha uwezo wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, huku Iran ikiendelea kusema kuwa haitaacha mashambulizi hayo bila majibu na kwamba kila hatua ya Marekani itakabiliwa na hatua nyingine ya kulipiza kisasi. Iwapo Iran itatekeleza vitisho hivyo vya kushambulia Tel Aviv, hali hiyo inaweza kuibadilisha kabisa kwa kiasi kikubwa sura ya vita vinavyoendelea, tofauti na awamu ya sasa ambayo imejikita zaidi katika mapambano ya moja kwa moja kati ya Marekani na Iran. Hatua hiyo inaweza kuifanya Israel kurejea kikamilifu katika vita hivyo na kuongeza hatari ya mzozo kuenea katika eneo lote la Mashariki ya Kati. Katika awamu ya kwanza ya vita iliyoanza Februari mwaka 2026, Israel ilishiriki moja kwa moja katika mashambulizi dhidi ya Iran kwa kushirikiana na Marekani. Wakati wa Iran ilikuwa ikijibu kwa kurusha makombora ya ballistic na ndege zisizo na rubani kuelekea Israel, huku Tel Aviv ikiwa miongoni mwa maeneo yaliyokuwa yakilengwa. Mashambulizi hayo yalifanya mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel kufanya kazi kwa kiwango kikubwa ili kuzuia makombora hayo yasifikie malengo yake. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni, awamu hii mpya ya mapigano, Israel imeonekana kutoshiriki moja kwa moja katika mashambulizi yanayoendelea dhidi ya Iran, na Iran pia haijafanya mashambulizi mapya dhidi ya Israel. Hali hiyo imefanya Israel kubaki pembeni huku mapambano makubwa yakiendelea kati ya Marekani na Iran. Licha ya hali hiyo, taarifa za maafisa wa Iran zinaonyesha kuwa utulivu huo unaweza kumalizika kwa haraka endapo Marekani itaamua kupanua mashambulizi yake kwa kulenga Tehran na miundombinu muhimu ya taifa hilo. Endapo hilo litatokea, Iran inaashiria kuwa itafungua uwanja mpya wa mapigano kwa kulenga Tel Aviv na wakati huo huo kuongeza shinikizo katika bahari kupitia Wahouthi, jambo ambalo linaweza kusababisha mzozo huo kuingia katika hatua mpya yenye athari kubwa zaidi kwa usalama wa Mashariki ya Kati na
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na